Sahbihi alhudati al-aimma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha tukaweza kufika katika mahali kama hapa Moi Kisabe, ndio Moi Kisabe ambayo wilaya ya Chemba katika mkoa wa Dodoma. Alhamdulillah. Na ndiyo mara yetu ya kwanza kufika sehemu kama hizi. Chemba si mara ya kwanza. Chemba huwa tukifika sana, haswa Igoma na sehemu za Kalamba na Walimba kote huko na Kilema kote tutafika. Na Igoma tutafika mara mbili na tukafanya na muhadhara pamoja na shekhe wetu wa wilaya ya Chemba, Sheikh Said. Lakini leo smaku imetuvuta mpaka tumefika sehemu kama hii Moi Kisabe. Na alotuvuta ni Ustadhi Ramia. Unajua maana Ramia ni kuachilia. Kwa pale tutelee chembe, kile chembe kaja kutuvuta mpaka huko. Ilikuwa ni kama ile ndoana ile. Jana tulipokuwa Babati kwa mzee wetu Sheikh Adam Darwesh, tulikuwa nyumbani kwake, akatuambia kuna uwalishi wa Ustadh Ramia ambao akazungumza naye, kwa tuna nia ya kwenda. Basi na sisi katika zile ratiba leo tukafuata zile ratiba zetu, ingelikuwa leo tusiwahi. Kwa Ustadh Ramadhan ilikuwa kuna ratiba kadha kadha, kuna mahali pawili ikiwa ni Goma na wapi kwingine na Songolo. Lakini tuliposikia kuna furaha ya harusi ya ndugu yetu mwenzetu Ustadh Ramia, nikamwambia basi hizo ratiba nyingine zikenseliwe na ziondolewe na tufanye vote tufike mahali kama hapa. Maana hii ndio ajabu ilipofanywa kule Gede juzi Alhamisi, hatukuwahi kwa sababu tulikuwa na shughuli nyingine Mombasa za maulidi na dua, tukachelewa kurudi. Lakini ajabu, karibu hatukuwahi, mbali ndio tumewahi. Tumetoka huko Malindi tumekuja kuwahi hapa kulingana na ile smaku yake ambayo kwamba alotuvuta. Kama namna alivyomvuta wakulea akamleta huku, basi ametuvuta na sisi. Nafikiri mmeelewa.
Mashaallah. Barakallah.
Alhamdulillah. Na nimefurahi kufika sehemu kama hizi, sehemu za Soya na huku na kwinginepo, ambao kwamba ndio mara kwanza, na nilikuwa ni uwalishi mwingi ambao tulikuwa tukialikwa na watu wa sehemu kama hizi, wakiwa ni Kimwanyi Ustadh Twaha ambaye alhamdulillah tulikuwa naye mwaka jana Kondoa kwa Ustadh Ramadhani akitusisitiza, na leo alhamdulillah tumekuja katika sehemu zake na tumesikia samai ile ile ambayo kwamba ni samai ya kwetu, mpaka tukauliza watu wa wapi hawa. Samai imepigwa vizuri kwa nidhamu mzuri, kwa vile vile haina tofauti na inavyopigwa Lamu na Malindi na Mombasa na kwinginepo. Hii ni katika neema kubwa ambayo tumekuja kuisikia na kuisikiza kutoka mwanafunzi ambaye atoka Riadha, kwa kipenzi chetu, mzee wetu, kiongozi wetu ambaye ndio baraka yetu, Sheikh Juma. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Na alhamdulillah tumefarijika sana kufika sehemu kama hizi, na pia tumesikia mashairi yaliyokuwa mazuri, ya kupendeza, ya kufurahisha, mashairi ya ajabu, mpaka namba ya simu pia imesema kimashairi. Na haikukoseka, nidhamu zile zile tu, zikomo zile zile na zile namba zake 8 zile zile make. Hii ni katika kitu mpaka namba zikakubali mashairi, basi onyesha ni profesa mashairi wa. Lakini pamoja tu na kumalizia lala lala pale ndo kuelewa.
Na pia mashairi kama yale yakasisitiza, na alhamdulillah, sijui alimuona vipi wa Khadija mpaka sasa Ramia atasikia wivu sasa. Ama usikii wivu? Kuonesha, unajua maana Ramia nini? Maana Ramia ni mwenye kuachilia, ismu faili. Kwaona huyo aonesha ameachilia chembe na amepata. Unajua kuoa ni kuinja ama kuinjiwa. Ukienda kuoa kama ulikwenda kuinda mwenyewe ama umeindia. Lakini najua yeye ndio aliinda mwenyewe, hakuinjiwa. Na ndio inavyotakikana siku zote. Kiinjo ukiinja mwenyewe ndio utakifaidika na utakionea tamu na raha. Ama sivyo? Ukienda msituni kule ukampata digidigi kule ukampata mnyama wote, basi utasikia raha sana au samaki. Lakini uliko ukaindia ukaletewa, atasema basi nitakula, lakini kwenda kuinda mwenyewe. Maka huindi ila umekuwa umezengea na umetafuta na ukapata. Na zimepatikana zile tanasubu ambapo kwamba baina mume na mke. Unajua kitu muhimu baina mume na mke, kitu ya kwanza ni dini. Na wote alhamdulillah ni wasomi wa dini. Mke amesoma na mume kadhalika amesoma. Na hiyo ndio inayotakana. La pili ni tabia. Ndio Mtume akaweka sharia akasema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindi akiwajilia nyinyi mtu ambao kwamba mumeridhika, sio mumependa. Wajua kuridhika ndio kukubwa zaidi kushinda kupenda na kutaka. Kuridhika ndio utaona hata Mtume aliambia wala sawfa yutika rabbuka fatarda, kwamba wala sawfa yutika rabbuka fatuhibbu ama faturidu fama tashawa, yani fatarda, yani paka mwenyewe umeridhika. Naonesha na Sheikh Ramia naye ameridhika. Unajua kuna kupenda na kutaka, lakini kuridhika ndio kubwa zaidi. Wewe ukienda kwa tajiri, ule tajiri akakupa hela, basi utaridhika zile atakazokukupa. Lakini ukapata tajiri akamwambia wataka ngapi? Ukamwambia nataka kadhaa, akaja akakupa, basi hapo utaridhika. Lakini unaenda kwa tajiri, bwana mimi nataka milioni 1, bwana sina, tukue 500,000, basi utapenda na utachukua ama uchukue. Lakini wewe kuridhika kwako ngapi? Milioni 1. Kwa sasa ni kuridhika maana ndio kukubwa kushinda kupenda na kutaka. Ndio kuona Nabii Musa alifanya haraka ili Mungu afanye nini? Waajiltu ilaika rabbi litarda, ili upate nini? Kuridhia. Ndio hata Sayyidatuna Aisha akamsifu Mtume akamwambia, ma ara rabbaka illa yusariu fi ridhaka, yani sioni Mola wako Mungu wako ila atakakuridhishe tu. Mtume alipewa kibla sio anachokipenda, anachokiridhia. Falanwaliyannaka qiblatan tardaha, kwamba falanwaliyannaka qiblatan tuhibbuha, tardaha maana uradhi nacho umeridhika. Kuna wewe ukioa uwe umeridhika, kwa sababu wewe ndio uchaguao, na ule aliolewa naye pia aridhike. Hakuna mambo ya kutumia nguvu ya kufosiana. Wewe lazima umoe huyu na wewe lazima uolewe na huyo. Ukitumia nguvu, zile nguvu huwa hazina maana, huwa hakuna mahaba. Lakini uzuri sisi kama wazazi, ikiwa ni mababa, ikiwa ni mamama, basi wakati wa kuozesha tuozeshe watu wanaoridhiana, sio watu wanaopendana. Tuelewe vizuri, katika Uislamu hakuna kupendana, kuna kuridhiana. Na kupendana ni kufanya urafiki. Japo vijana wa siku hizi hawaowi mpaka wapendane. Wakishapendana basi atamzengea mwanamke katika mitandao ambayo kwamba iliyokuweko mitandao siku hizi, ambayo tunajua mitandao ya simu, mitandao ya Facebook haya, mitandao ya Instagram, mitandao ya TikTok, ambao vijana wajua. Ukitaka mbuzi mzuri ni yule aliyoko kwenye kizizi, Leo mbuzi vivi ni ule barabarani. Mupo eh? Kwa kitu ukikipata mahali pazuri, kile kitu hakina maisha mazuri. Lakini kitu ukikipata mahali pabaya, basi hakina maisha mabaya. Ndio Mtume akasemaje, iyakum wa khadra ad-diman. Qalu amma khadra ad-diman? Qala almar'atu alhasna fil manbati su. Yani wewe ni uje umpate mwanamke mzuri, lakini asili yake pale anapomea ni mahali pabaya. Kuna mboga za jalalani, unajua jalalani eh? Hakuna mboga mzuri kama mboga za jalalani, kwa sababu kuna mboleo mzuri, lakini zimemea wapi? Jalalani. Na mboleo yake nini? Mnajua wenyewe mbolea pale. Basi ndo usishutuke kwa muona mwanamke mzuri ukaona huyo ndo utanifaa, bali ule uzuri ukizidi huwa ni matatizo, kwa sababu ule uzuri ukimzidi ule mwanamke, ule mwanamke hufanya kibri. Ufanya nini? Kibri, ujiona mimi ni mzuri, akakuona wewe ni mbaya eh. Na pia yule mwanamke baada kwa kuwa yeye akijiona mzuri hujiona kibri, kisha na wale wengine pia humpigania. Umefahamu eh? Wajua kuna mapaka maduzi wengine kazi yao uvamia wake wa watu tu hao. Kuna wengine uvamia, kuna wengine wausudu. Kuna fulani bwana pata mke kweli kweli, sasa atakapata nani mume? Fulani bwana kabakhtika, basi bakhti yake sema alhamdulillah. Lakini mmusudu mtu amepata mke mzuri, mwenyewe ni bakhti yake, ni Mungu amemjalia. Kama yeye anakuambia ze ndoa huandikwa wapi? Mbinguni. Sasa mwanamke mzuri pengine we mwenyewe, na kila mtu ana uzuri wake anaopenda. Ndio katika ajabu ya Mtume hakusema ni uzuri gani, asema khairu nisai allati tasuru idha nadhartaha au tasuruka idha nadharta, yani mwanamke bora ni yule ambaye kwamba unaofurahi ukimuona, unayefurahi. Hakusema khairu nisai jamila, mwanamke mzuri ni yule, mwanamke bora ni yule mzuri. Tasuruka idha nadharta, yani ukufurahisha. Wajua kila mtu ana kitu ambacho kwamba kinachomfurahisha kwa mwanamke, na sote twalijua kila mtu ana design yake, sampuli yake anaitaka mwanamke. Kuna wengine watakapata mwanamke mwembamba kama hichi mti hunu, na kuna wengine atakapata mwanamke mnene hata hawezi kumchanganya mikono miwili inakoma kati mpaka ingezewa tatu ndio atachanganya. Mako sampuli hivyo. Na kuna wengine maskini atakapata mwanamke mrefu hivyo, akimwangalia kama kuangalia tajo. Pako sampuli hizo. Na wengine atakamwangalia mwanamke mfupi, amwangalia hivi tu kama kuokota kitu kwenye ardhi. Yote katika nini? Sampuli. Huyu amtaka hivi, huyu ataka mato sampulini, kama namna tulivyoambiwa. Sisi sasa Ramia aliye haya yote ndio yale ama ni vipi haya? Lakini sasa ule uzuri ukipatikana dini, basi ule uzuri hautomghuru yule mwanamke. Uzuri ataka dini. Make hukuambiwa, angalia Mtume asema tunkahul maratu li arba'in, mwanamke aolewa kwa mambo manne. Sote tulooa tunataka mambo manne hapo, kama ni moja, kama ni mawili, kama ni matatu, sote kila loa. Tunkahul maratu li arba'in li jamaliha. Kuna watu wao mwanamke kwa sababu mwanamke ni mzuri. Kuna watu wapenda uzuri, wapenda mwanamke mwenye pambo fulani. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewajalia wanawake kila kitu kwa wao ni pambo na kila kitu kwa wao ni uzuri. Kuna wanawake uzuri ni nyele, uzuri wengine ni macho, wengine uzuri ni ishi, wengine uzuri ni pua, wengine uzuri ni mdomo, wengine uzuri ni mashavu, wengine tumwambia shingo kama za ngamia. Yote yako hapo. Zote ni katika sifa ambayo kwamba mtu anazozitaka. Maka wengine apenda mwanamke mwenye shingo ndefu, wengine apenda mwanamke mwenye shingo. Na zile ambazo kama ni nzuri, basi na yule mwanamke ndo mzuri, na zile ambazo kama ni zibaya, basi mwanamke ni mbaya. Hata wale wa psychology wakwambia Bwana Muhammad, kila aloumbiwa nacho mtumi ndio kizuri. Ukitaka uzuri, kuangalia picha ya uzuri ni kumwangalia Bwana Muhammad. Kila alokuwa nacho mzuri mtumi ni kizuri, na kila ambacho kwamba asiokuwa nacho mtumi si kizuri.
Na kwa sababu kile kizuri ndio kinachovutia. Wenyewe kwambia kizuri kinajiuza chenyewe. Yaani uzuri ukimwangalia macho yake, ukimwangalia sura zake, yani ukimwangalia anakwambia niangalie tena. Na uzuri ni wale automatic, sio uzuri wa mwanamke kujipamba. Unajua wanawake wengine samani wana uzuri ni kujipamba. Ukamwona mwanamke amejipamba, amejipamba, mpaka amekuwa hutisha. Ametia poda huku, hapa rangi nyekundu, hapa nyeusi, hapa ni. Ukimwangalia uangalia ile mepu ya Afrika una sawa sawa. Unajua mepu ya Afrika nchi nyingine zimekuwa green, nyingine yellow, nyingine nyekundu. Au umeona kama kile kiboksi cha Omo kile kina rangi hii, rangi hii. Wenyewe kwamba ataka ule uzuri ambao kwamba uzuri wa tabian, uzuri ambao kwamba wa nature, yeye mwenyewe ni mzuri. Na ule uzuri ndio unaovutia, ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika pepo ametuwekea nani? Mahurun ain. Mahurun ain. Amewasifu. Maana msistajabu, mbona ile tumesifia mwanamke hivi? Mahuru ain yenyewe imesifia wakawaiba atraba. Tuiseme wakawaiba? Hatuisemi. Mashekhe wajua tafsiri yake. Lakini tafsiri atraba tu, yani miaka mimoja. Peponi hakuna vizere kabisa. Wanawake wote ni wadogo. Wote ni vijana vijana. Hata kama mtu ni bibi, sijui ni nyanya, nani, anakuwa ni mdogo. Yani watu wote wataumbiwa watakuwa vijana. Ndio hata ule kizere kimoja cha kike akwenda kwa Mtume, akamwambia Rasulullah, niombe dua niingie peponi. Mtume akamwambia vizere hawaingii peponi. Ule mwanamke amekwenda kwa Mtume aitaka pepo, na Mtume amwambia vizere hawaingii peponi. Akarudi walia. Sayyidatina Aisha akamwambia unani wewe? Akamwambia amekwenda kwa Mtume anaomba dua ninge peponi, anasema vizere hawaingii peponi. Sayyidatina Aisha akamwambia Rasulullah, mtu atakuombea dua aingie peponi na wewe umesema vizere aingie peponi. Akamwambia kwani umesahau Qur'an? Inna anshanahunna faj'alnahunna uruban atraba. Inna anshanahunna insha iko katika idha wakati. Yani tumeanzisha, yani kutaanza, yani watu wataanza kukua, hata watu wote sote tuliokuwa hapa tukiingia peponi miaka yetu ni mimoja. Baba, babu, mjukuu, kitukuu, wote miaka yote peponi watu wote watakuwa miaka 33 sote, miaka Nabii Isa alipanda mbinguni. Yani watu wote watakuwa miaka 33. Na miaka kama hiyo haizidi haipungui. Wajua peponi hakuna zizere, hilo tulijue kabisa hilo. Peponi hakuna wabaya, watu wazuri. Na katika watu wazuri basi ni mahuraini. Inna anshana insha faj'alnahunna abkara, tukawajalia wao nani? Wanawali, wasichana, wanawake wadogo. Ndio hapa tukamalizia thaibatin wa abkara. Yani abkara ni mwanamke mdogo. Wewe ukitaka kuoa, ikiwa ni mwanzo wa kuteza timu, basi angalia timu ndogo ile ndio utaishinda. Sio mwanzo angalia timu kubwa, Manchester na Arsenal utakwenda kushindwa bure kule. Mmenielewa nafikiri eh? Angalia za timu ndogo tu, za timu za Tanzania tu, angalia za world kule. Angalia kina Simba, kina Yanga, hizo kutosha. Hata kama Manchester si Brazil utafunga mabao 200 wewe. Kwa hiyo ukitaka kucheza mpira angalie ule kiasi chako. Mtume akwambia alaikum bil abkari, alaikum, jilazimisheni ya wanawali, Yani wanawake wadogo. Usizingie wanawake wakubwa, wanawali, maana watu wawali, usizingie watu wa Sima na Sembele, usizingie watu hao. Uzuri wake ni vile ulivyokuwa wewe yule mwanamke yamtosha. Mambo ya ndani haya, bahari za ndani hizo. Waweza kuwa mwanamke mkubwa wewe ukawa ni mdogo, ukampa taabu sasa, ukauenda mbio, wafanya nini? Hakuna ushamaliza. Kwani hujui kama nimemaliza? Hata sina habari kama mimi. Lakini ukiwa uko sawa sawa, basi mwenyewe atasema kweli hapa kazi iko, kazi ipo hapa kabisa. Tena waaskan waqbala, tena wale wanawake ambao kama ni wasichana, basi utaona hata ile ngoma pia huwayalia kweli kweli. Unajua wengine ngoma zao zilie, Kija pu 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 pu. Lakini ingine ukigusa utasikia kile inavolia. Utajua hapa kuna mambo hapa.
Hii ni kuonesha kwa kuwa mtu ataka aoe mwanamwali. Hapa ndo tutamuona Bwana Muhammad, Mungu amemuokoa. Kwa nini yeye mtume atuambia tuwe wanawali, tuwe wanawali? Yeye ameoa mwanamwali mmoja tu, kwa nini sio wengi? Sasa mtume alikuwa hakuoa kwa sababu ya shahwa. Maana wengine sasa mtume alikuwa apenda kuoa. Basi apenda kuoa, huoa watu wanawake wadogo wa wazee. Wanawake wa mtume wote walikuwa ni wakubwa, isipokuwa Aisha tu. Sayyidatuna Aisha aliolewa akiwa na miaka 6. Ndoa imefungwa miaka. Wajua ndoa katika Uislamu hufungwa miaka yote. Hataweza kumuoa mtoto wa miaka 3 ukawaozesha. Ajua kuzungumza, oa tu. Naweza kumuozesha mtu wa miaka 300 pia za kumuozesha. Na ndoa itapita. Lakini talaka mtoto mdogo haipiti, eh? Kisha mwambie kisha mwandazimu waweza kuozeshwa kawa. Na utaona ajabu mtu mwandazimu lakini ajua kuoa. Nitaoa mimi, nitakuoa ewe kisha utaoa. Hata kama haowi lakini kuoa apenda. Kule kuoa yani apenda. Kwa sasa mtume akamwoa Aisha miaka 6, kisha akafanya dukhuli akaingia akiwa na miaka 9. Yani lakini umbo la Sayyidat Aisha lilikuwa lingine, sio umbo lingine. Wewe hatukwambii wewe baba kwa kijana cha miaka 9 Sheikh, utamuua. Usiwe miaka 9 kabisa. Angalia miaka ambayo kwamba utajua huyu ataweza kucheza mpira. Wewe miaka 40 ucheza mpira na mtoto wa miaka 5 utamfunga tu wewe. Wajua kuoa ni zauji. Zauji ni pea mbili. Sasa zile viatu mpaka zilingane ziwe sawa sawa. Hafai kiatu kimoja kwa kidogo, kimoja kwa kikubwa, utatembea vipi? Oa ambao kwamba wewe ukitia kile kiatu mguu yaingia sawa sawa. Mupo? Ndio kwamba hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna. Yani hunna libasu lakum, wao wanawake ni vazi lenu, wa antum libasu lahunna, na nyinyi ni. Kwa hivyo vazi, ukivaa nguo angalia nguo ya kisawasawa, usivae nguo ikawa kubwa wala usivae nguo ikawa hukukaza kweli kweli, ukiinua mkono ishakatika. Ndio mke sasa hivi. Usiwe mke akawa mkubwa hapa kaka ukakutisha, na usiwe mwanamke kaa mdogo paka sio kama yule bwana mmoja asema bwana alioa mwanamke mdogo. Jamaa kama mbona mwanamke mdogo? Asema wanawake wana bala sana. Kwa hivyo na wa mdogo hata bala zake zitakuwa ndogo. Bala zake zitakuwa ndogo. Mwingine alipooa, kuna bwana mmoja alioa mwanamke mzuri. Ule mwanamke siku moja akamwambia mume wake, akamwambia mimi na wewe utaingia peponi. Mume akamwambia kwa nini? Akamwambia mimi na wewe tutaingia peponi kwa sababu mimi ni sabira mimi mwanamke, naye mwanamume ni shakir. Akamwambia kivipi? Wajua mwenye kusubiri na mwenye kushukuru ungeapi peponi. Inma yuwaffa sabiri ajran bighairi hisab wasanazi shakirina. Akamwambia kwa nini? Ule mwanamke akamwambia mimi nimesubiri, nimekupata wewe mbaya, nimekusubiri na wewe, na wewe washukuru, nimepata mimi mzuri, kwa sababu tutaingia peponi. Aswabir wa shakir peponi.
طيب.
Mwingine alikuwa ni kipofu, akaoa mwanamke ambao kwamba waona. Basi katika siku hiyo kubishana bishana, yule mwanamke zikampanda. Unajua mwanamke apenda uzuri, mwanamke apenda kuambiwa mzuri. Wewe ukitakumeza mwanamke mwambie mzuri, ah, mashallah, wewe kishuna, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ndio Mrs. World eh? Maana ni mwanamke wa ulimwengu mzima eh. Wewe mwambie tu, hata kama sisi Mrs. World mwambie tu, bwana mzuri eh. Kama alivyosema, kama yule bwana mmoja kumpenda mke wake, akamwambia mke wangu, ah, wewe ulivyokuwa mzuri utafikiri ndio huraini amekimbia peponi kuja duniani. Akapita kwenye huraini haswa yeye. Hasa yule kipofu alipokuwa yuko na mwanamume kipofu, mwanamke ona, basi yule mwanamke alikuja kumpanda, akamwambia bwana, we mume wangu wanidharau kwa sababu hujaona uzuri wangu vile kipofu, lakini kama uliona ungelifanyia makuru kama haya. Ule mwanamume akamwambia kwenda zako wewe, wafikiri kama ulikuwa ni mzuri wenye macho angeliniachia mimi hata alipokuja kwangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alafu minkum.